Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nataka nikufundishe faida 10 za kufunga. Faida 10 za kufunga. Kusoma kitabu cha Isaya 58, Mungu anakuweka wazi mfungo uweje, unahitaji uwasaidie nani, wakina nani kwenye mfungo, lakini pia ujinyenyekeze vipi mbele ya Mungu ili upate matokeo. Kwa hiyo sasa nataka nikufundishe faida za mfungo. Kwa nini ufunge? Ndio maana ukifuatilia vizuri kipindi kile wanafunzi wa Yesu walipoletewa mtu wa kutoa pepo, wakawa wameshindwa kumtoa. Baadaye wakaja wakamwambia Yesu, kwa nini sisi tumeshindwa alafu wewe umeshinda? Akawaambia hivi kwamba mkiwa na imani hata ndogo kama chembe la haradali, mtaweza kufanya chochote, hata na mtini kukauka. Lakini hili haliwezekani bali kwa kufunga na kuomba. Sasa unapofunga unapata faida gani? Cha kwanza, unarejesha njaa na usikivu wa Mungu kwenye maisha yako. Unarejesha njaa na usikivu kwa Mungu. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini tunapofunga njaa inaongezeka. Si njaa ya chakula, bali ni njaa ya neno la Mungu. Kwa sababu kipindi hicho lazima usifunge tu kwamba niache kula, bali replace au badilisha. Badala ya kula chakula cha mwili, kula chakula cha roho. Chakula cha roho ni pamoja na kusoma Biblia, pamoja na kuomba, pamoja na kusamehe waliokosea, pamoja na kumkaribisha Roho Mtakatifu kuwa rafiki yako. Soma kitabu cha Torati 8:3, soma kitabu cha Mathayo 4:4. Lakini sababu ya pili au faida ya pili, kufunga kunaleta neema ya Mungu. Je, umechoka kwenye maisha? Haupati neema yoyote? Kimsingi, unapofunga unanyenyekea, na kunyenyekea ndo chanzo cha baraka za Mungu. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema kwamba unaponyenyekea ndipo unatanguliza mafanikio, lakini kiburi kinatanguliza maanguko. Sifa ya tatu au faida ya tatu ya kufunga ni nafasi ya kuwa na mtiririko wa kupokea kutoka kwa Bwana. Je, unahitaji baraka za Mungu? Je, unahitaji neema ya Mungu? Je, unahitaji kibali cha Mungu? Je, unahitaji hekima ya Mungu? Je, unahitaji nini kutoka kwa Mungu? Ina maana unapofunga unafungulia milango na baraka za mafanikio yako. Lakini kitu cha nne, kufunga kuna kusaidia kubadilisha mambo ya kimwili kuja kwenye mambo ya kiroho. Je, una masumbuko na tabia fulani fulani huzipendi? Je, kuna mambo gani ambayo unakuta yanakudhuru? Unapofunga ina maana unakimbia tamaa za mwili. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 25, tutaangalia jinsi Esau alipopoteza baraka zake kwa ndugu yake Yakobo kwa sababu ya tamaa ya chakula. Lakini pia tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11, tunaona jinsi shetani alivyotaka kumshinda Yesu kwa kumwambia geuza jiwe hilo kuwa mkate. Kwa hiyo angeweza kumsikiliza akageuza lile jiwe likawa mkate akala, ina maana angepoteza kibali hicho alichonacho ambacho yeye ndo mfalme wetu. Ndio maana unashangaa Adam na Hawa walipoteza ukuu wao kwa sababu ya chakula. Lakini pia tunapofunga tano, tunafunga ili kuondoa sumu kwenye nafsi zetu, sumu kwenye maisha yetu, sumu kwenye mawazo yetu, sumu kwenye maisha yetu. Kumbuka wanadamu wengi hapa duniani tunakuwa ni walafi, tunakuwa ni watu wahitaji kupitiliza, tunakuwa ni watu ambao nafsi zetu haziridhiki, zinasumbuka, zinatamaa. Kwa hiyo tunapofunga tunatiisha mwili wetu, tunatiisha nafsi yetu chini ya roho, kwa sababu tunapofunga roho inakula, mwili unapata njaa. Roho inakula, nafsi inakuwa na njaa. Hapo ndipo tunapata kile tunachokihitaji. Lakini cha sita, kufunga ni kukumbatia maisha ya suluba. Nikiwa na maana gani? Lazima muda mwingine tusulubiwe ili tupate ufahamu wa kimungu.
Lazima tupitie majaribu fulani fulani ya kutesa maisha yetu ili mwishowe tupate thawabu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi ya 23 anakuambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Kwa nini? Ameandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Warumi 12:1 tunahimizwa kutoa miili yetu kama dhabihu hai, na kufunga ndo zoezi kubwa utakaloweza kufanya hapa duniani. Lakini saba, kufunga ni kuitikia neema na sauti ya Mungu kama njia ya kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo kufunga ni kutii katika upendo, ni kukubali kuwa na Mungu, lakini pia ni majibu ya kupokea kile ambacho Mungu amekuandalia. Lakini nane, kufunga ndio ufunguo wa moto safi wa kiroho, upako safi wa kiroho, nguvu safi za kiroho. Unahitaji nguvu kiroho. Umechoka kunyanyaswa na wachawi, umechoka kuteswa na watu wa giza, umechoka kuwa ni mtu ambaye ni mhudumu kanisani lakini huna nguvu za Mungu. Umechoka kuwa pasta asiye na nguvu na upako. Rafiki yangu, anza kufunga na kupa uhakika giza litajitenga na wewe na utaweza kushinda ulimwengu, kwa sababu Yesu anasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu ni imani yetu. 9, kufunga kunafichua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kumbuka, ili uweze kupata kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, utagundua kusudi la Mungu amekuumba kufanya nini? Kutawala, kumiliki, kufanikiwa, kuwa mtu mkuu. Unapofunga unaanza kuongea na Mungu. Utashangaa ndoto zinabadilika, maono yanabadilika, sauti ya Mungu inabadilika, hata kiu ya maisha yako inabadilika. Lakini 10 na mwisho, kufunga kunatutayarisha kuyashinda majaribu na kuyavuka majaribu, lakini pia kuyakabili majaribu kwa ujasiri. Ndio maana Yesu alipofunga aliweza kukabili majaribu kwa ushindi na akashinda. Esther na ndugu zake Mordekai walipofunga waliweza kupata matokeo, Wayahudi hawakuuawa. Daniel alipofunga alipata matokeo. Musa alipofunga alipata matokeo. Eliya alipofunga alipata matokeo. Wewe je, kwa nini usifunge leo upate matokeo? Watu wote ambao tumeona kwenye maandiko wamefunga walipata matokeo. Leo na wewe ukiamua kufunga na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Leo ukiamua kuchukua hatua ya kubadilisha kupenda chakula cha kiroho kuliko chakula cha kimwili, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni atakuwa rafiki yako mkubwa na maisha yako yatakuwa ya ushindi kila mahali. Ningeomba utume maombi 12. Unapotuma maombi yako, ina maana Mungu anakujibu. Angalia namba ya simu pale, kama ni YouTube, kama ni TikTok pale. Chukua namba, tuma maombi yako na kupa uhakika wote walioenda kwa Yesu walipona. Unapotuma maombi yako kwa jina la Yesu, Yesu atakuponya Kristo. Lakini pia usiache kufuatilia, tuna vitabu, tuna ushauri. Kuna vitabu vya kiroho, kuna vitabu vya vipawa, kuna vitabu vya ndoto, kuna vitabu vya kujua namna ya kuomba na kupata majawabu. Lakini pia kuna vitabu vya mahusiano. Una changamoto ya mahusiano au unataka utajiri na mafanikio, unataka kuwa kiongozi na nyota hapa duniani, usichelewe, tutafute na kupa uhakika Yesu atakusaidia kwa jina la Yesu. Nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.